Inabidi mawakili wakusanye ushahidi wote unaohitajika, waandae hati ya mashtaka, kuna kazi kubwa ya kufanya kati ya sasa na kufungua kesi. Kilicho muhimu tu ni kwamba nimeshatoa instruction tayari kwa Bob Amsterdam na mawakili wenzake. Kama wanahitaji mawakili wengine wa ziada kutoka Marekani, kutoka Ulaya, waendelee. Shawapa hayo maagizo.
MFAHAMU Bob Amsterdam, gwiji wa sheria duniani aliyeelekezwa na Lissu kuifungulia kesi kampuni ya simu. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu amemwelekeza mwanasheria wake aliyemtaja kwa jina la Bob Amsterdam kuanza taratibu za kuishtaki kampuni ya huduma za mawasiliano ya simu kwa tuhuma za kuhusika na jaribio la kutoa uhai wake. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu amemwelekeza mwanasheria wake aliyemtaja kwa jina la Bob Amsterdam kuanza taratibu za kuishtaki kampuni ya huduma za mawasiliano ya simu kwa tuhuma za kuhusika na jaribio la kutoa uhai wake. Lissu ameyasema hayo Septemba 25, 2024 katika mahakama moja nchini Uingereza kueleza kuwa kampuni hiyo ilitoa taarifa za mawasiliano na nyendo za mwanasheria huyo kwa saa 24 siku chache kabla ya kushambuliwa kwake. Septemba 7, 2017 Lissu alishambuliwa kwa risasi zipatazo 16 aliporejea kutoka kwenye kikao cha bunge akiwa katika uwanja wa makazi yake na viongozi wengine eneo la Area D jijini Dodoma, na baadaye kufanyiwa upasuaji mara 25 nchini Kenya na Ubelgiji. Wakati huo Lissu alikuwa ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki mkoani Singida kupitia Chadema. Hata hivyo, baada ya maelekezo ya Lissu kwa mwanasheria huyo, wengi wamepata shauku ya kutaka kujua Bob Amsterdam ni nani hasa.
Kwamba ili kutekeleza huo mpango wa kuniangamiza walihitaji wajue niko wapi muda wote na kwenda wapi. Ifuatilie mawasiliano yangu mahali popote nitakapokuwa na kupeleka hizo taarifa kwa hao waliokuwa wanataka kuniua.
Dodosa za Global TV zinatupeleka hadi nchini Canada ambapo inaeleza kuwa Bob Amsterdam jina lake halisi ni Robert Amsterdam, raia wa nchini Canada. Kwa msaada wa Google, Bob Amsterdam ni wakili wa kimataifa anayejihusisha na kesi za kisiasa, mikataba ya madini, haki za binadamu, uwakilishi wa kisheria wa makampuni makubwa duniani na mengineyo. Kati ya kesi maarufu alizowahi kuzisimamia wakili Bob Amsterdam ni zile zilizowahusisha tajiri Mikhail Khodorkovsky wa Urusi na bilionea Thaksin Shinawatra wa Thailand. Wote hawa walishtakiwa nchini mwao kwa tuhuma za uhujumu uchumi kwa kuonesha nia ya kupindua serikali za nchi zao. Ni wazi kwamba Rais Vladimir Putin wa Urusi hakuchelewa kumsweka ndani tajiri huyo wa mafuta. Kwenye kichwa cha habari A Lesson in Intellectual Dishonesty and Intellectual Meddling, mwandishi wa habari Tony Catalucci anaeleza kuwa wakili Robert Amsterdam kuwa ni gwiji na mtetezi wa majambazi, yani convicted criminals, dhidi ya serikali kwa kutumia ajenda za uhuru wa kisiasa. Wakili Bob Amsterdam anatajwa kushiriki kwenye kesi za mikataba ya madini katika nchi za Kiafrika. Huyu ndiye mtu ambaye Tundu Lissu anamtaja kumtumia katika shughuli zake za kisheria na za kisiasa. Katika moja ya mikutano yake na vyombo vya habari Kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2020. Lissu ambaye alikuwa mgombea urais wa Chadema alikaririwa akimzungumzia Bob Amsterdam. Nikimnukuu Lissu alisema, "Bob Amsterdam ni mmoja wa mawakili wangu, wanashughulika na masuala yangu yote ya kisheria ya ndani na nje ya nchi. Kama tume imeandikiwa barua, basi mawakili wangu wamekuwa wakitimiza wajibu wao. Kama nilivyosema, uchaguzi mkuu hatutaki mchezo na Chadema lazima tushinde uchaguzi huu." Huyo ni Tundu Antipas Lissu. Hii ni Global TV na mimi ni Amedeus Somi, mtangazaji wa taifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.